Karibu sana kwenye simulizi hii ya Kwa Nini Mimi, ikiwa kama ni sehemu ya 5. Mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Steven Sililo. Mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Steven Sililo. Pia WhatsApp anapatikana kwa namba za 0746709591. Msimuliaji wako naitwa Abdul Kingungo. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Pia WhatsApp napatikana kwa namba za 0674905400. Kama ilivyoishia sehemu ya 4, tuliona kijana Charles akipokea simu ya binti Witness na mwishowe alimwambia wasubiri mpaka Jumatatu ili waweze kuongea zaidi. Nini kiliendelea siku ya Jumatatu? Tuungane katika sehemu hii ya 5 kujua nini kilijiri. Siku ya Jumatatu, binti mrembo Witi alihairisha kila ratiba yake na kuwaza kukutana na Charles aliyeusumbua moyo wake kwa muda mrefu sasa. Yapata mida ya saa 6 mchana, kijana Charles alikuwa amekaa katika mti ule aupendao. Mara
Charles.
Charles aligeuka baada ya kusikia sauti ya binti mrembo Witi ikimuita. Mara baada ya kugeuka, Charles alikuwa akisimama kwa taratibu sana kama mtu asiyejua nini anafanya, huku akiwa anamtazama binti huyo. Hakika Witness ni binti mrembo sana. Wazo hilo lilijirudia kichwani mwa Charles alipokuwa akimwangalia sana Witi kutoka juu mpaka chini. Baada ya Charles kunyanyuka, walitazamana kwa muda kana kwamba macho yao yaliweza kuzungumza jambo fulani hivi. Witness, karibu. Ni jambo lililomshangaza sana binti mrembo Witi kukaribishwa na Charles eneo ambalo alilofukuzwa na kijana huyo siku ya kwanza kufahamiana naye. Witness alijihisi moyo wake umemwagwa na maji hivi baada ya kukaribishwa na Charles.
Asante,
alijibu Witness huku akisogea eneo alilokaribishwa. Baada ya kimya kifupi kidogo, Witness aliamua kuvunja ukimya.
Charles, nina mengi sana nataka kuzungumza na wewe, ila nilikuwa nakosa nafasi hii. Nashukuru sana leo kunisikiliza,
aliongea Witi kwa sauti ya chini na ya upole kuonesha uhalisia walichokuwa anakisema.
Charles, wewe ni mwanaume wa pekee sana ndani ya moyo wangu. Toka kitambo sana nilipokuona nilitamani kuwa na wewe. Sikukata tamaa ulivyokuwa hutaki kunisikiliza. Hii inaonyesha ni jinsi gani moyo wangu unavyoumia juu yako. Wewe ndiye wa pekee niliyekupenda Charles, nakupenda sana and naomba usiniumize moyo wangu Charles.
Witness alijikuta akiongea maneno hayo yaliyoonyesha kubembeleza penzi kutoka kwa kijana Charles. Charles alibaki ameduaa asijue la kufanya.
Charles,
binti huyu ni mrembo sana, hastahili mateso haya ya kimapenzi anayoyapitia. Charles, binti huyu anaumia kisa mapenzi, hii haimstahili kabisa. Moyo wa Charles ulikuwa ukimlaumu kijana Charles baada ya kuona jinsi gani binti mrembo anavyoteseka kimapenzi. Baada ya kitambo kidogo, Charles aliamua kuachana na lawama zimjazo ndani wa moyo wake. Alijibu, nakupenda pia Witness. Jibu lilo fupi la Charles lilimfanya binti mrembo Witness kudondosha chozi jembamba ghafla tu kama mtu aliyekuwa akiliandaa chozi hilo. Witness alinyanyua kichwa chake na kumtazama Charles bila kuwa na la kufanya. Taratibu kijana Charles aliunyanyua mkono wake na kuupeleka kiganja chake katika uso wa binti huyo mrembo Witi na kufuta chozi lile kwa kidole gumba chake. Witness alijisikia faraja sana ndani ya moyo wake. Alinyanyua mkono wake na kushika mkono wa kijana Charles kuonesha kuridhika na kitendo kile. Mapenzi ya Charles na binti mrembo Witi yaliendelea kukua na kuwa imara kadri siku zilivyozidi kwenda chuoni hapo. Walifanya mambo mengi sana wakiwa pamoja ndani ya penzi lao. Walishirikiana mambo mbalimbali chuoni hapo na hata nje ya chuo kama ilivyokuwa kawaida ya wapendanao. Miezi mingi ilipita ambapo Charles aliweza kuzama katika penzi la binti mrembo Witness.
Kwa kipindi chote hicho kijana Charles aliweza kumsahau kabisa binti aliyekuwa akimfuatilia kwa muda huo. Baada ya kiasi kama cha wiki 2 mfululizo, kijana Charles aliweza ona mabadiliko makubwa kwa Witness aliyeonyesha kupunguza asilimia kubwa ya mapenzi kutoka kwa Charles. Baada ya Charles kufuatilia kwa muda mrefu sababu inayomsababisha kukosa utamu wa mapenzi kutoka kwa binti Witness, aligundua kuwa ni kijana mmoja maarufu sana chuoni hapo kutokana na utajiri wake aliokuwa nao ndiyo doa katika mapenzi yake na Witness. Jacob ni jina lililomchanganya sana binti mrembo Witness mara baada ya kushindwa vishawishi kutoka kwa kijana huyo aliyekuwa na uwezo wa kifedha. Charles alijaribu sana kuongea na Witness kuhusu kuharibika kwa tabia yake bila mafanikio.
Pesa ni sabuni ya roho Charles. Silaha pesa Charles.
Maneno haya yalikuwa yakimrudia kijana Charles kichwani mara baada ya kutamkiwa na mara kwa mara na binti mrembo Witness pale alipotaka waweze kuongea kisa cha kuyumba kwa penzi lao. Charles alibaki ni mwenye mawazo sana bila ya kujua nini afanye. Witness alisahau mapenzi yote aliyopata kutoka kwa Charles. Naam, mpaka hapa ndo mwisho wa sehemu hii ya tano ya simulizi hii ya Kwa Nini Mimi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Steven Sililo. Mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Steven Sililo. Pia WhatsApp anapatikana kwa namba za 0746709591. Msimuliaji wako naitwa Abdul Kingungo. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Pia WhatsApp napatikana kwa namba za 0674 90 54 00. Ndugu msikilizaji, usikose nafasi ya tano.